Wewe nyamaza hapo, naongea sasa. Mr. Speaker, asante kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kwa majina kamili, wale wanijui ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency. Sasa acha niingie kwa mada. Serikali ya Kenya, hii serikali ya Kenya inaongozwa na broad based government. Watu ambao wanaongoza broad based government mnawajua ni watu wangapi? Ule mwingine anaitwa Kithure Kindiki ni ghost worker. Hawa watu walikuwa kule KICC na mafomu zingine kubwa kubwa, wakaita Edwin Sifuna mtoto wetu, wakampigisha PR pale KICC, wakaambia Edwin Sifuna asome sijui hiyo fomu kubwa, ati hakuna tena mauaji itafanyika Kenya hii. Wananchi, vile naongea na nyinyi hivi, kwa hiyo fomu walikuwa wameagree ati waue wananchi ili wakatalie kwa mamlaka. Hiyo ndio mpango wako naye. Nimemsikia rais akisimama akiongea ati ukienda police station, hata ukienda kama uko na malalamishi upigwe risasi.
Order, order. No. Nataka kuongea ama unataka kuja hapa? Ongea fact. Hiyo propaganda inapoteza nchi.
Mr. Speaker, asante sawa, nimekubali sawa.
Order, hiyo propaganda ndio inapoteza nchi.
Sawa, onyamazeni wewe hapo.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, mimi nataka kuambia hapa ukweli.
Order, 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 order.
The office of the president is respected, my friend. You cannot be a president na unasimama juu ya podium unasema wananchi wapigwe risasi under the constitution of this country. Wewe nyamaza hapo wewe, naongea under the constitution.
Order, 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 member, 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 member. Kama una quote the statement ya president, quote vile amesema.
Haya, sawa
Hajasema wananchi. Amesema wakora.
sawa, wakora sawa. Haya, nimekubali. Wacha sasa tukuje, sawa sawa.
Usiwache waste time kwa
Haya, mnasema wakora wapigwe risasi. Nataka tukuje hapa na tuongee ukweli. Jana kuna mtoto alipigwa risasi akiwa kwa nyumba, alikuwa mkora, alikuwa mkora. Bwana, msituletee ufala. Mimi nataka kusema hivi na nataka kuambia rais, yule mtoto alikuwa kwa nyumba akapigwa risasi, alikuwa mwizi, alikuwa ameenda police station. Bwana, wacha niwaambie hapa,
Order, order. Order, order, order.
nimemsikia rais akisema ati kuna watu wanaandamana ati sijui hawakusumbua, sijui Uhuru Kenyatta, sijui hawakusumbua nani. Mimi wacha niambie rais, nataka kumwambia rais 207 watu walikuwa ati 42 against 1. Hiyo upuzi anataka kutuletea tena ati sisi tuchukie kabila fulani, anaota mchana. Mimi nataka kumwambia rais, siwezi chukia Mkikuyu kama hiyo ndio biashara unataka kufanya. Nyinyi msijaribu kutuambia hapa Wakikuyu wengi wameajiri Wakalenjin, wameajiri watu wa maji, alafu mtu anakuja wasema Wakikuyu ni wabaya. Nataka kuambia Wakikuyu, nitasema, nataka kuambia Wakikuyu kama mko na kampuni, nitasema hata kama hamtaki.
Order, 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 order.
Nataka kuambia jamii yetu ya Wakikuyu, sisi hatuwezi wachukia nyinyi, ni Wakenya kama wale wengine. Na mimi nataka kusema hivi, kama hii ndio biashara rais anataka kuanza kuongea, nataka kuambia rais, unaota mchana. Sisi Waluhya, Wakamba, Wakikuyu tutaungana kwa pamoja kukufukuza. Na nataka kuambia wale watu wanasema William Ruto ati 10 bila break.
Member, order.
Nyinyi watu wa maji ni kitu kidogo sana bwana, msikuje kutusumbua. Nyinyi kwanza hata hamuna kura. Kura ya 900 million inaweza pitisha Ruto.
900 milioni.
Mimi nataka kusema hivi, ni watu kidogo. Mimi nataka kuambia rais, kama anategemea watu wa maji, Kama baba yao alianguka mara saba, nyinyi ndio mtapitisha Ruto. Mnaota mchana. Nataka kuambia Wakikuyu, sisi jamii ya Western, George Natembeya akiwa hapo, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, tutaosha hawa watu wa maji, watakimbia mbio kama ile siku ya jana. Sasa mimi nataka kuambia rais, wewe kama umeamua wananchi wapigwe risasi, wewe piga risasi vile unataka, lakini chuma chako kimotoni.
Wewe kwenda.